Ni mwendelezo wa stori za kimahakama ambapo leo Oktoba 23 mwaka 2019 Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imesema wadhamini wa mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu wanatakiwa kutoa uthibitisho wa maendeleo ya afya ya Lissu pindi shauri hilo litakapoitishwa tena mahakamani hapo. Lissu na wenzake watatu kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo la kuandika taarifa zenye maudhui ya uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Hayo yamebainishwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya kuuliza maendeleo ya Lissu, ndipo mdhamini wake Robert Katula alidai kuwa mshtakiwa huyo bado anaumwa. Kutokana na kauli hiyo, wakili wa serikali Estazia Wilson ameeleza mahakama kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa, hivyo hawawezi kuendelea na shauri hilo, wanaendelea kumsubiri Lissu hadi atakapopona na kuimarika kwa afya yake. Hakimu Simba amesema kuwa shauri hilo litakapokuja mahakamani hapo, mdhamini wa Lissu anatakiwa kuja na uthibitisho wa maendeleo ya afya ya mshtakiwa. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema mdhamini wa Lissu utatuletea uthibitisho wa afya ya Lissu ili tuweze kuweka kwenye rekodi zetu. Baada ya kusema hayo, Hakimu Simba ameahirisha shauri hilo hadi Novemba 21 mwaka 2019 litakapoitishwa tena kwa ajili ya kusikilizwa. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina, Jabiri Idris na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehboob. Inadaiwa kuwa kwa pamoja kati ya Januari 12 hadi 14 ya mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabiri, Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko yaja Zanzibar. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota yako nguvu Mikandaba.